Kuona kwamba changamoto imetolewa kwa makundi ya kina mama na vijana kaunti ya Kwale kutumia fedha wanazopewa kutoka kwa hazina mbalimbali za serikali ipasavyo kwa miradi walioilenga kuitekeleza. Haya yalijiri katika hafla ya kukabidhi makundi ya kina mama na vijana pikipiki 40 bila malipo pamoja na hundi ya shilingi milioni 7 kwa makundi hayo. Nick Gitonga anatuarifu zaidi.
Ya kitaifa inayosimamiwa na wakilishi wa kina mama nchini katika kaunti ya Kwale ikianzisha mradi wa kupeana pikipiki kwa gharama shilingi milioni 4.5, huku vijana na kina mama wakitakiwa kutumia pesa wanazopata kutoka kwa hazina mbalimbali nchini ipasavyo.
Na mimi nimeamua kuwa sifanyi mambo ya procurement kwa sababu naweza pia nika procure nikawapatia. Kwa hivyo kwa ile pesa ambayo sheria inaniruhusu napeana cash watu wafanye miradi, kwa sababu saa ingine ikienda kwa procurement process kuna kampuni zitataka faida nyingi, kwa hivyo ile pesa wananchi hawatafaidi nayo.
Lengo hasa ni economic empowerment. Lazima tuweze kupeana nafasi za vijana kujiajiri.
Kulingana na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale Zulea Hassani, nyingi ya kampuni za bima nchini zimekuwa na tabia kutolipa wahanga wa ajali nchini licha ya kulipia ada hizo.
Mtu akipata ajali hawalipi. Kwa hivyo pia zaidi, kabla hata ya kuweka hii sheria sahihi, waziri aeke sheria kuhakikisha kuwa kampuni za insurance hawatadhulumu watu wa pikipiki ikija wakati wa kulipwa zile pesa. Kwa hivyo hivi sasa ashike ngumu, na kama kuna kesi zozote ambazo zimechukua muda mrefu kulipa, kampuni ya insurance wanachukua pesa, lakini sasa ile mtu akiumia hawalipi, wanatafuta sababu ndogo ndogo ambazo hazina msingi.
Shinikizo ya kupiga msasa kampuni za bima kabla ya kutoza ada wamiliki wa bodaboda nchini kugharamikia wanaowabeba zilijiri katika hafla ya kupeana pikipiki 40 kwa makundi ya kina mama na vijana kaunti ya Kwale kutoka kwa hazina ya Ngafu.
Pikipiki tukiipata itatusaidia kwa kujiendeleza katika kikundi, maana katika ile pesa itakuwa tukipata kutoka kwa dereva ambaye tumemchukua.
Tumeipangilia kwamba kila siku, pato la kila siku tuweze kuona tutaihifadhi ili tuweze kuona wanachama baada ya muda tuweze kuona tutafaidika vipi hasa kipesa.
Kwa hivyo hizi hatukuamua kuwapatia, hapana, wao wenyewe waliomba. Kwa hivyo wale walioomba ndo tunawapatia, na hata wakati mwingine wengine wakiomba pia pesa ikiwako tunawapatia.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nick Gitonga.